Hili Mwananchi Tanzania ukurasa wake wa mbele limechapisha habari hii inayoonekana kwa wino mweusi ikiwa imepewa uzito wa juu kabisa hapa, ikisomeka wakodi wenza wa kwenda nao kliniki. Ni kutokana na utaratibu unaowataka wajawazito kuambatana na waume zao. Mashemeji, bodaboda, waziba pengo, kupoteza muda, hofu kupima ukimwi vyataja kuwa ni sababu.
Kumbe hiyo ndo sababu.
Lakini pia gazeti hili linaendelea kwa kuandika nana hapa, wapo wanaume wanaokataa kwenda kliniki kwa sababu aliyempa mimba huyo ni nyumba ndogo. Lakini pia wanasema pia uhusiano na mwanamke zaidi ya mmoja pia umetajwa pia ni sababu. Wanaume wengine wanakataa kwenda kliniki na wenzi wao wakiogopa kupimwa virusi vya ukimwi. Habari hii inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa 4 ni gazeti Mwananchi Tanzania.
Kwa hiyo kama ukikataa kwenda kupima huo ukimwi sasa, yani kama unao inabadilisha nini?
Ndiyo. Haibadilishi chochote.
Sasa kwa nini uogope? Yani kama unao ni unao tu, usipoenda kupima hauwezi ukaondoka huo.
Ndiyo. Na usipoenda kupima ndo kwanza unajisababishia hatari zaidi.
Ndio, kwa sababu utatakiwa, yes.
Kwa sababu unaishi bila kujijua.
Na ukishajua pale ina maana unatakiwa kuanza kufuata taratibu ambazo unatakiwa kuzifuata.
Ndio.
Zile za kufubaza virusi.
Ndiyo.
Yes.
Yes, sasa wewe ukichelewa ina maana hali ndio inakuwa mbaya. Ni kama vile yani kwenye magonjwa mengine tu kwamba unapochelewa kwenda kufanya check up ndivyo ambavyo unazidi kuungua yani.
Ndiyo. Unazidi kukuza tatizo.
Yes, tatizo linazidi kukua kubwa. Kwa hiyo ni bora uende tu mambo yaishe. Kama ni issue ya mchepuko, hiyo mipango ya kando, then hiyo tena ni tatizo jingine.
Nikawa najaribu kusikiliza simulizi ya bidada anaitwa Happiness Shayo
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
kwenye gazeti hili la Mwananchi.
Mwananchi.
Yeye anajaribu kueleza kuhusiana na ambayo huwa yanafanyika wanapokwenda huko kliniki, na anasema kwamba kuna maigizo zaidi ya kwenye TV.
Lakini wewe si umeendaga kliniki?
Yes, mimi ni
Huwa kunakutana na nini au pia vinasawili kwenye hivyo ambavyo anavizungumza huyo dada?
yani yeye anajaribu kueleza kuhusiana na wale ambao wanakodi wanaume na ambao wanahusika hapa ni ndugu zetu boda boda, na huwa wanapewa shilingi 10,000
Ndiyo.
Okay.
kwa mujibu wa Happiness kwamba anatafuta shilingi 10,000 anaenda naye kliniki, basi yeye anaandikisha kama ndio mume wake, ili mradi tu aweze kupata huduma za kucheki afya yake na vitu vingine vya
Okay.
Ndiyo.
namna hiyo. Yes, lakini kusema ukweli
Kwa hiyo boda anakuwa tayari kupimwa ukimwi.
Anakuwa testa hii.
na ndio maana haya maelezo ya kwamba kuna maigizo zaidi kwenye TV, kuna namna pia yananitengenezea maswali mengi sana.
Ndiyo. Inatakiwa tukubaliane nayo hii.
Yes, yes.
Na hiyo
Sasa unafika pale anaanza labda hajui kwamba nini kinafanyika.
Ndiyo.
Unafika pale kwamba bwana kaka unataka kupima.
bana.
Hapo sasa shughuli inaanza. Nipime vipi tena?
Hii.